Asalamu alaikum na karibu tena kwenye kipindi chetu cha Tukikuze Kiswahili. Katika kipindi hiki tunaangazia tamthilia ya Bembea ya Maisha. Swali ni la dondoo. Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali yanayofuata. Miaka yote hiyo ningali mzima wa afya yangu, mbona sikufanya ajizi? Weka dondoo hili katika muktadha wake. Alama ni 4. Haya ni maneno ya Sara, anamwambia Yona wako nyumbani kwao kijijini. Ni baada ya Yona kurudi kutoka kwa wazee na kupata nyumba haivuki moshi na kumlaumu Sara kwa kutoandaa chakula. Swali la ba, eleza kinachopelekea msemaji kuyasema maneno haya. Alama ni 4. Yona anarudi kutoka kwa wazee, anapata Sara hajapika. Yona hataki kuelewa kuwa Sara ana maradhi. Ndipo Sara anasema maradhi yamesababisha kutotekeleza majukumu yake. Swali la cha, msemaji wa maneno haya anakumbwa na madhila. Thibitisha katika tamthilia zima au kirejelea tamthilia zima. Alama ni 12. Kwa hivyo katika hili swali msemaji wa haya maneno ni Sara. Kwa hivyo tunaangazia madhila anayopitia Sara. Kwanza kuna masimango. Tunaona kuwa Sara anaitwa tasa kwa kuwa amekawia kupata watoto au mtoto katika ndoa yake. Amekosa mrithi. Tunaona kuwa hata baada ya kubarikiwa na mabinti watatu ama vileka vitatu, watu wanazidi kuwasema kisa na maana wamekosa mrithi, mrithi aliyedhaniwa kuwa lazima awe mtoto wa kiume katika hii jamii. Kuugua, tunaona kuwa Sara anaugua ugonjwa wa moyo, ugonjwa ambao unamlazimisha kwenda hospitalini kila mara. Kuchapwa, tunajuzwa kuwa Yona anamchapa Sara kwa madai kuwa hajamzalia mtoto wa kiume au mrithi. Wakati mwingine anamchapa hadi anazirai, hadi inabidi amwagiwe maji baridi ili arudishe fahamu. Kukatizwa masomo au shule, Sara anatujuza kuwa baada ya kubalehe aliachishwa shule akiwa darasa la 7 ili aozwe kulingana na utamaduni wao. Kutelekezwa. Baada ya Yona kuachishwa kazi, anatelekeza majukumu yake ya ulezi na kumwacha Sara awalee wanawe peke yake. Kuna kukawia kupata mtoto. Tunajuzwa kuwa katika ndoa yao wanakawia kupata mtoto, jambo ambalo linawafanya wanajamii kuwasema. Ulevi wa mume wa Yona. Tunajuzwa kuwa Yona anapokuwa mlevi anamchapa Sara kiasi cha kwamba Sara anazirai. Kukandamizwa. Yona anamkandamiza Sara wakati ambapo Sara anaugua. Yona hataki kumsaidia hata na zile kazi za pale nyumbani za kupika. Anamtaka Sara ampikie akiwa ngali mgonjwa. Mila na desturi potovu. Tunaona kuwa Bunju anasema kuwa Sara hawezi kulala kwenye chumba chao kwa kuwa hilo haliendani na mila na desturi zao. Jambo hili linamlazimu Sara kalale kwa Asna, kile chumba cha Asna ambacho kwa kweli tunaonyeshwa kuwa ni chumba kidogo. Kuna umaskini. Tunaona kuwa familia ya Sara inapitia hali gumu ya umaskini hasa baada ya Yona kuachishwa kazi. Na pia kuna kusemwa, tunaona kuwa watu wanawasema sana Sara na Yona, hasa baada ya Sara kukawia kupata mtoto ama wao kukawia kupata mtoto katika ndoa yao, na pia hata baada ya wao kubarikiwa na vilaika vitatu, watu wanawasema kwa kuwa wamekosa mrithi. Tuongeze hoja kuhusu madhila anayopitia Sara kwa mujibu wa tamthilia yetu ya Bembea ya Maisha. Shukran.